Asante sana. Kwanza vile umesema ni kwamba Mheshimiwa Raila amekuwa na ujuzi wa muda mwingi ya siasa, na pia hata alikuwa amepewa wakati mwingine awe infrastructure chairman kwa bara ile la Afrika. Sasa kupewa hiyo nafasi hiyo, mimi naona itakuwa nasaidia kuimarisha continent yetu kwa kazi nzuri ambayo amefanya, na hiyo ni mzuri kwa sababu ametambuliwa. Kitu ambaye ni ya muhimu kwetu hapa ni wale ambao ni wafuasi, wale jeshi la baba. Tunataka tuone sasa ni nani amekuwa akining'inia koti ya baba na hawezi tembea peke yake, na ni nani ako na uwezo kufuata ile nyayo ya baba. Sasa kama sasa vile mambo iko, tunataka tuwaone. Kiwanja iko wazi, nataka tuone vile wanajipanga. Kama hawezi kujipanga, wasitusumbue na kusema wanajua kazi na nafasi sahihi, tuone ni nani anaweza kuwa mbele, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakiomba mara mingi, wanasema baba aendorse hawa, baba afanye nini. No, tunataka tuone kama umefuata ile curriculum ya baba ya siasa, tayari unaweza simama kivyako na utuonyeshe una ujasiri ya kuendesha nchi na kuendesha siasa, na ujue opposition si ati sasa kwa sababu baba hayuko inamaanisha opposition sasa imemezwa na serikali. Hapana, lazima waendelee to keep the government of the day in check. Otherwise bila kufanya hivyo then we are lost. But I hope itaendelea na tuone wajipange na tuone vile watasimama wakiwa Azimio. Asante.
Mimi kwa upande yangu ninasema tuna support Baba Raila Amolo Odinga kwa kwenda AU, na sisi kama vijana wa Uasin Gishu tunajipanga na hiyo mambo ya registration kwa sababu tunajua bado chama ya ODM imesimama, na sisi kama ODM Uasin Gishu tunataka tukuambie baba, hata kama unaenda, sisi tumejipanga na kuendelea na registration. Asanteni.
Kefas, I'm the Vice Chair KANU wa Uasin Gishu County, na mimi nasema kenye nataka kusema ni kwamba huu mjadala ambaye tuko nayo ya kwamba baba anataka kwenda kuwa chairman wa AU, tunamsupport na tunamtakia kila laheri, na tunasema kwamba wale watu ambao tuko nao kwa mrengo moja ambao Azimio, wale ambao wanasema baba should not go there, it is advantage to those people baba wenye baba ameweza kuwainua kisiasa. Na tunasema kwamba ile endorsement ambayo inakujanga kutoka kwa baba ya kwenda kwa leaders kadhaa, tunataka kuona kama wataweza kusimama kivyao, na tunataka watu kama kina Mheshimiwa Stephen Kalonzo pia, this is advantage to you guys because tunataka kuona ile nguvu ambayo mnakuanga nayo, because endorsement saizi iliisha. Baba aenda afanye kazi because ni advantage kwa nchi yetu ya Kenya, na tunamsupport na muunga mkono, na tunasema ya kwamba tuweze kuzidi kupatia baba mkono aweze kufanya kazi yake.
Ningependa kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye ako na uzoefu zaidi na ni mtu ambaye anajulikana nchi nzima na katika ulimwengu wote. Kwa hivyo tunampa mkono na tunampa baraka kama watu wa ODM ambao tunatoka Uasin Gishu ya kwamba aendelee na kazi ile ile na tuhakikishe ya kwamba chama pia tutahakikisha kwamba imesimama jinsi ambavyo inatakikana. Asante.